Lakini kubwa zaidi kuhusu maji, bwana wa fedha akazungumza kwamba wanaletewa bili ya maji ya jumla, halafu na sisi tutatakana labda penye nilivyofahamu, sijui kama ni sahihi au sivyo. Kwanza sisi tunalipa kwenye nyumba zetu usajili, tumewekea mita humo, kila nyumba ina mita yake, kila yani nakusudia kila flat ina mita yake, na tunalipa maji na si chini ya shilingi 15,000 au zaidi kila mwezi. Halafu tunakuja kuambiwa kuna ghala, kwa nilivyofahamu, sijui kama ni sahihi, kwamba kutakuwa kuna bili nyingine ya maji ya jumla. Sasa maji ya jumla sijui yatokea wapi au mwenyewe nani. Jingine, hizi taa za njiani alizozungumza mwenzangu hapa, hizi taa za njiani zinatuletea bughudha, kwa sababu kila wakati tunaambia wewe ulipe nini bili ya njiani, taa za njiani nani, na hatujui ni nani na nani analipa na hizi ni wajibu wa nani. Kwa hivyo kama ni wajibu wetu sisi, iwe kuna utaratibu mzuri uliopangwa, kwa sababu hata hiyo kulipa yetu tunalipa, huyu kalipa, huyu hakulipa. Mara nyingine tunaleta kutokufahamiana baina ya watu. La tatu ni habari ya usafi wa nje. Tunaambiwa sijui kuna tufanye usafi kwa ajili ya nje. Hapo nyuma ilikuja taarifa kwamba sisi kila fleti tulipe shilingi 10,000 kwa mwezi, ambayo mimi nilikataza mimi mwenyewe na mwisho nikampa mimi mpinzani. Lakini mimi sikuikataa hiyo, kwa mimi mpinzani kwa sababu hiyo. Lakini tunachozungumza hapa, pana taasisi zinazoshughulika na kusudia kuna paki hizi za jengo letu mbele na nyuma, mbele na nyuma, na kuna magari mengi yanalazwa, kuna maduka haya mbele. Sasa kama sisi tulipe sisi hata hizi mambo ya njiani, hizi gari zinazotoka hapa hizi kuna utaratibu gani uliopangiwa? Hata kwa sisi tumelala tumekaa ndani ya majumba tulipe hizi gharama nyingine za nje. Hilo ndio nililotaka.
Tayari ugomvi tunaanza kugombana. Lakini ninachoomba, madamu mkandarasi yupo, aturekebishie. Tunapowasha taa za ndani na ya nje iwe inawaka. Isiwe tunagombana kwa kila ule hukutoa leo umetoa. Hilo ndio ombi langu mie. Asalamu alaykum.
Kondomino sijui, mimi sijui kazi yake nini. Na sisi tulipovunjiwa nyumba zetu hatukuambiwa kwamba itakuwepo hiyo kondomino itafanya nini. Tumeambiwa itavunjiwa nyumba, mtapewa nyumba na tutakupeni pesa za kukodia nyumba mpaka mtapomalizika nyumba zenu, mtapewa nyumba. Lakini hiyo hamkutimiza, sehemu ya fedha hamkutimiza hilo. Januari hamkutupa, Februari hamkutupa, tunadaiwa. Tuache, mtanifahamisha kwanza hiyo kondomino. La pili, tunakuja kusajili, tunakupeni pesa tena nyingine, sisi tutazipata wapi? Mimi mtu mzima na miaka 84 unaambia nitoe pesa, nitazipata wapi? Mimi bora nikuachieni hiyo nyumba mchukue wenyewe. Kila siku tukupeni pesa hichi mpaka hatuna pesa, mimi sina. Shanifahamu hivyo? Sasa Wizara ya Ardhi imetupa usajili wa kumiliki nyumba, ardhi, kiwanja na nyumba. Wizara ya Fedha imetupa kumiliki nini nyumba. Nyinyi mnatuambia tuje kusajili tena, haiko katika umiliki. Hebu nifahamishe, hivi hizi zote mlizotupa hazina maana? Wizara ya Fedha imetupa mkataba wa nyumba, ardhi na upimaji. Wizara ya Ardhi imetupa usajili wa nyumba kwamba hii nyumba yako. Wizara ya Fedha, hii nyumba yako. Nyinyi mnatuambia hatuna haki tuje kusajili tena kwa mapesa tutapata. Mimi sina pesa. Kama nyumba nachukua, chukueni wenyewe nyumba hii. Ushanifahamu mama anavyosema? Sio kila siku mnatuletea vizuizi vya kututoza toza pesa tu. Nyumba mmetupa, tupeni. Hamjatupa nyumba, tuambieni hatujakupa nyumba, tutafute kwetu tukakae. Jambo la pili, nyumba hizi Hazina pa kuoshea maiti. Mie juzi nimefanya mke wangu nimepeleka shamba, wengine hawana shamba. Tulimwambia mbunge na mwakilishi katukimbia mpaka leo hajaja hapa. Utakoshea wapi humo maiti? Tujengeni pahala hapa pa kukoshea maiti. Msikiti ule hauna, ule kule hauna. Kafa mtu utakwenda kosha wapi? Hiyo kondomino yenu ifanye kazi hapa. Naam? Vipi? Shanifahamu eh? Haya.
Tukawapa ajira, wakasimamia bustani zetu, instead ya kukaa kwenye mabaraza wakavuta mabangi, lakini tutatoa ajira ili nao tuwapa kazi ya kufanya. Kwa hiyo ni moja ya faida ya jumuiya. Pia naenda kutia kwenye msisitizo kwenye ule usajili. Sijui ni kweli au lakini kuna baadhi tumeshasikia kwamba kuna baadhi ya fleti tayari zishauzwa, yani washafanya transfer. Kwa hiyo hawa waliofanya transfer tunaomba waje kujirasimisha, tunasema yani ambao aliouziwa na yule ambaye amepewa na serikali, kwa sababu chombo ambacho pekee ambacho kinafanya uhaulishaji kwenye fleti ni condominium. Kwa hiyo kwa wale ambao wameuziwa na wale wamiliki wa mwanzo wenye nyumba hizo ambao wamekabidhiwa na serikali, wao wakauza, basi waje kurasimisha ule uhaulishaji wao, waje kwenye bodi ya condominium. Kuna baadhi washaanza kuja kwetu, japo ile usajili haujakamilika, lakini washajaza fomu na tumeambiwa wakati usajili ukikamilika watapata hati zao na wao. Kwa hiyo wale wapya waje, na kama mfano zoezi likija hili la usajili, tukija huku kufanya usajili, basi na wale pia waje wafanye usajili wa uhaulishaji wao, na kuna fomu maalum ya uhaulishaji tutawapa, watajaza na wao ili na wao wapate hati yao na wao ya transfer. Kama mmenifahamu hapo eh? Halafu jingine hapa tumekuja na mwenzetu kutoka Wizara ya Fedha ambaye ndio tunamkaribisha ndugu mwanasheria Isa aje aseme machache, kwa sababu wao tunasema ndo wadau wakubwa, wao tuseme tunaita madeveloper, waendelezaji wa mradi huu wa Kwahani. Kwa hiyo na pia ni bado ni wamiliki wa baadhi ya nyumba zimekuweko humu. Karibu ndugu Isa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kama nilivyoanza kutambulishwa awali, mimi naitwa Isa Ramadhani Isa, natokea ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Kwa ruhusa yake mwenyekiti na pamoja na mrajisi, nimepewa na mimi ruhusa kidogo ya kusema machache, na mimi nitasema yale yale ambayo wenzangu wameanza kusema na nitaongezea. Kwanza, kama tunavyofahamu kwamba serikali ilikuwa na nia nzuri ya kuboresha mji na tumeboresha kama tunavyoona sasa hivi matokeo yake. Na wakati tunaanza lile zoezi tulifanya utambuzi kwa zile nyumba ambazo mradi ukikamilia tutawarudisha kwenye nyumba ambazo zilizojengwa za kisasa, na baadaye tukatoa hati za kukabidhiana kama kukamilisha mkataba wetu. Nadhani hilo tumefanya, na watu wote ambao walibomolewa nyumba zao tumewakabidhi nyumba zao. Kwa hilo serikali limekamilisha na liko vizuri katika hapo. Lakini katika jambo jingine ambalo tunatakiwa tulifahamu kuhusu usimamizi wa nyumba hizi, serikali ilijenga kuwabomolea wananchi nyumba za zamani kujenga nyumba za kisasa. Sio maana yake kwamba nyumba hizo zitakuwa chini ya umiliki wa serikali siku zote. Nyumba hizo zitabakia kama umiliki wa awali ulivyokuwa nyumba yako, na huu utakuwa vile vile ni mali yako. Kwa maana hiyo, jukumu la kutunza, la kuimarisha na kuweka usafi na mazingira yote ni jukumu la mwenye nyumba na sio serikali au Wizara ya Fedha. Tumeona sasa hivi zimekuwa zinakuja bili za maji, sheha hapa shahidi, kuna bili za umeme zimekuja wizarani, tukasema hizi zitabakia kama ni jukumu la wakazi wenyewe na sio jukumu la serikali. Kwa hili lazima tulitambue kwamba kuna bili ambazo za mmoja mmoja katika nyumba yake hiyo, na kuna bili za umoja za wakazi wa pamoja. Mfano kama mita zile pale nje zile ni za wakazi wa pamoja kwa sababu taa zake ni za nje. Lakini kuna masuala ya maji, tenki kule kuna tenki la kupandishia, kuna mota kupandishia mota juu maji.
Ile ni ya pamoja, si ya mtu mmoja mmoja, na ile gharama yake lazima irudi kwa wakazi wa Kwahani. Ili lazima tulijue na tuwe tayari sasa kulifanyia kazi. Otherwise tutakuja siku tutakosa maji hapa, alafu tuje tuseme waje hapa, kumbe maji juu yapo, kupandishwa tu, hakuna expensive hizo. Lakini kitu kingine ambacho nataka kusema, mradi mpaka sasa hivi mkandarasi yupo katika hatua za mwisho za kukabidhi serikalini, kwa sababu kama tunavyojua kuna mkandarasi ambaye kapewa kazi ya kujenga, tumempa mwaka mmoja kwa ajili ya tunaita defect liability. Kwa hiyo tunaangalia matatizo madogo madogo. Unajua kwenye ujenzi kuna kasoro zitajitokeza. Kwa hiyo hizi nazo kuna zile kasoro za ujenzi tuzitambue, mfano taizi, lakini kuna kasoro ambazo zinasababishwa na wakazi. Tumeambiwa sasa hivi kwamba kuna mtu anaweza akaenda akafunga dishi juu, hajamchukua mkandarasi hapa yupo, hajafanya mwenyewe, katoka na fundi wake kaenda juu kufunga, matokeo yake yanasababisha nyumba inavuja. Ile ni huyo nikasababisha athari kwa mwenziko wenziwe pamoja na yeye mwenyewe, na hapo serikali au mkandarasi haipo katika liable. Liable ambayo ipo, mfano taizi inatika, hiyo tumekubali. Mfano umeme una matatizo, lakini sio kwamba umeunga mwenyewe alafu ukaja sema au kuna vingine, kuna vitu ambavyo vinajulikana na tunatoa ruhusa hiyo kwa kipindi hichi. Kama kuna mtu ana matatizo hayo, matatizo madogo madogo ya kiufundi, basi aturipoti na mkandarasi bado yupo site na tutamruhusu afanye hizo matatizo madogo madogo. La yale ambayo ya kujitakia tunaomba tu tujizuie tusifanye, maanake tukifanya tutakuwa hatuna mtu wa kumpa jukumu hilo, itarudi kwetu sisi wenyewe tu. Kwa hiyo tunatoa humu kwa matatizo madogo madogo, bado upo muda, mkandarasi anamalizia, sisi tupo. Yale ambayo ya kiufundi, narejea tena, ya kiufundi, yale ambayo tumejitakia, yale yatabakia kwa yetu. Nadhani mambo mengine kuhusu, nadhani ufungaji wa vifaa, na ili narejea, kuna ufungaji wa vifaa IC, tumeona dishi, tumeona hizo mambo mengine ya internet watu wanafunga. Tungependa mtu asifanye kiholela kwa kipindi hichi ambayo mkandarasi yupo, basi akataka ushauri kwa mkandarasi, asijiamulie, kwa sababu kuna channel zimewekwa, mtu aenda kutoboa kwingine anasababisha athari. Lakini ingemuona mkandarasi basi angemshauri kwamba funga hapa, weka hapa, ingekuwa vizuri, kwa sababu hizo laini zote zimewekwa vizuri. Kwa hiyo tuache kufunga vitu kiholela holela, ndio hayo masuala ya kutunza, maanake ni wajibu wetu kutunza. Nadhani kwa hayo mwenyekiti pamoja na mrajisi, naomba nifikie hapa. Asante sana.